Yake
Ndio maana nilikuwa nachukianga viazi kubwa zinakaa loss kama imeharibika ni yote.
sasa kama hii, acha nitoe side. Keke
Niko nde ya swete ime earthworms.
Ilipasuka. Najua hata zikuwa pia zikikaa zimekomaa sana zinapasuka tu.
Iki
Ile ya
naamua kuji Eh?
tuna naro.
Muna wansi ikazi enke igo bakora abantu abange. We are done, done, done. Kamulia nje. We want a clean working surface.
Nasema mama knows best.
Sema kazi yetu ni kumfanya make sure the surface is clean. Project zenu wanne.
Kudice nilikaa sema hata hizi nakata kubwa kwa sababu ni shule. Aliniambia nani?
Chapati, unajua mnaweka chapati sukari mingi sana.
Ni ukweli.
Wacha kesho niliamua nipime chumvi.
Kata ndio tupige picha.
Unaweza tokea kitu kama 80 something.
Ah, nataka zikuwe 70. Hizi ni 70 peke yake nataka.
Ashafika. Mama is always right.
Mama knows best.
Mama knows best. We are sorry. Tumekubali.
Mlikuwa mnakata kitu kaa hii.
Eh.
Nakumbuka ni hizi tu.
Eh.
Mlikuwa mmeweka mtu wa kupeleka maji.
Karanga.
Wewe.
So you'll need another tray. Hii ingine.
Tutaweka.
Oh, umekuwa ukifuata nini yake pattern.
Yeah.
Okay.
Si pattern.
Kumbe siri ni kufuata mstari wa kijani.
Sometimes unajua chakula vile inakuwa presented, ile inakupea unakula hata kama hujui ni nini.
Una determine appetite.
Vile imekaa smart
Unaona watu walichangamkia kama salad.
unapata uko sawa. Tulisahau kuweka chumvi.
Nini?
Hatukuweka chumvi but it was okay. Ile ya siku ile tulitengeza ya mwanzo.
Sometimes you gotta step back from the world and
Ata yese viazi.
Jasmine, chapati itaisha baadaye.
Usijali, si chapati natengeneza madam.
Nini tena?
Mai ndo ya nende ya
Ati maharagwe inakonga beetroot. Saito hata dania ndio inakwanga juu ndio iwe na hiyo harufu yake.
Siwache nikupimie vitu kwa jiko, madam.
Eh.
Akore. Nimwachie mimi huku. Juu nataka nimpimie kila kitu.
Ngai chingende chichire chira chongo siwe.
Mimi nitamwacha basi niende kwa kazi nyingine huko. Unaosha?
Shika na hiyo nini?
Ndio msifanye watu tumbo mbum mbum mbum.
Akaharufu na eh. Nambane. Nipe maragwe nioshe.
Siwezi hapo.
Nini tena naeka? Nikupe hizo vitunguu ya green.
Endelea kukoroga hivi saumu isiungue chini sana, lakini iive.
Nakuuliza? Nikupe vitunguu ya green.
Si vitunguu nishaweka.
Haujaweka?
Kitunguu ya green
Haujaweka ni dania umeweka. Ameweka?
lakini nimeweka hiyo vitu yote, wewe utanichanganya.
Ah.
Kitunguu nilikwambia hii unaweka na ya green pamoja.
Sawa.
Ikiiva ukiona inaanza weka chini uendelee kukoroga.
Omaete style emoko ng'ira kamno omwana ngo batiga ng'ende mbeke egari nchikorora abana bane. Style yako ng'ira chimbera inche ngonda bwone. Abana bane mbarandora monto kare iga iga akong'arasa.
Koranga. Acha tuachie ule mwenye akuli ni. Haita nini, wachana nayo.
Mama is right. Ngobekere chumbi. Taiyo? Kai, nechinchugu? Wife material.
Hiyo nini haiwezi kuenda ndani kama
Kijiko. Sasa kajagi yako ndio itoke ma. Moto. Unataka moto mama? Sasa Sameni.
Menta weka sababu tutaacha ichemke. Though ile hoho yarenge beku igoro.
Igoro. Bono oyo na masharti aye bono.
Sasa tutaiacha ichemke so that supu ithicken kidogo.
Bono yekumeka aye bono kwekire komix. Obwate ase okobwatera tai?
Afadhali hivi. Yatoke beka hivi.
Nki kwaibete? Omochere?
Our non-teaching staff. And you cannot say that now you have learned and you have reached a climax.
Uliambiwa utamu wa mchele ni mafura.
To the theme of our Super.
Acha aende. Baba, kai.
Bible is our Bible teaching, okay?
Ndio itumia hii.
But now, the message, the whole message of this week, grounded in
Eh.
God's word of grace. What was the
Omochere oyo ore typhoid bwango.
Oyo, oyo mbwango.
Ono omochani obeke amange nabo oko frustrate.
Yes, Second Corinthians chapter 8, verse 1. Iko yasema, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake. And actually, when you see this, when you may
Done. They are already washed. Lazima ingie darasani.
totally all that we are saying. Amen? Okay, therefore, come back. Now, totally was there and Satan was saying that this person is
Sio nimekata kwa sawa kwa salad.
Eh, eish.
mine. And I said, That
Imeiva.
Ndio yule mzee.
since Joshua was the high priest, and the high priest at that time, when they offered sacrifices before the Lord, they had to pray to the Israelites, and all the sins of the Israelites was moved to the high priest.
Ni neighbor. Nikate spaghetti hapa.
So once a year, the high priest will enter into the temple in the Holy of Holies so that he can pour the blood
Hawa watu ni wengi.
Bono endimu eria agotenga ngochia gokoyeria indi agochoria.
Ataniletea na karoti.
in the Ark of the Covenant.
Unda kanini hapo hiyo salad.
So when he was
Si anajua lazima
Ambia the
standing before the Lord,
kutoka.
last 2 days mmeamua ni madoido.
he was with sin.
Sasa sijuangi.
And that was why Satan can be able to say that Joshua is a sinner.
Hata sijui kwa nini nikamuosha, anajua kuunda hizi stuff.
But now the angel replied to Satan and said, this
Haki msinipe kazi ingine. Mkono umechoka.
Hakuna ingine sahi, ni hiyo tu unafanya.
time,
Mkono umechoka by the way.
may God catch him, because he got to know that this
Hata mimi tuganye bono evyombo after na hizo tunaweza osha baadaye.
Vyombo wale wataosha, wenye wako kanisa kwao ni wao wamekuja kuketi.
man has been snatched from
Si waoshe.
By the way.
Wale ndio wanaosha vyombo.
the cross. It's just like a plant of fire which has been snatched fire.
Yaani madam tupike, wao wakule, wamalize waende. Hata sisi tutaenda afternoon session, wao waoshe vyombo.
Wow.
And that is what is called grace.
Ai, nitaambia Madam Phyllis awaambie.
It is nothing that God can do.
Ambia Madam Phyllis awaassign waoshe vyombo.
In order to be given righteousness, in order to be covered by his God's
Kwanza venye Liza alikuwa zile za mbona sema na bwango. Sasa I'm like
Gani
righteousness,
bwango si ukuje wewe mwenyewe uparticipate.
gani please.
it is because of God's grace.
Kama vile tumekata.
It is because of God's power.
Alikwambia hivyo?
I'm like hata kama
So
Mimi
ni jokes.
I have just demonstrated on this
haki ningekuwa ni mimi ningekunyoosha vibaya. Mimi sijuagi jokes.
No, siku yake imagine akajikata kidole akaenda akajikata.
in that day that this is how God has covered
Si walikuwa watu join jana. Kwa Morochi.
Hakuna. Jana si
our sin.
Na
tumefanya kazi sisi peke yetu, mimi na wewe.
God says that when
na
Tukang'ang'ana hivyo.
he has forgiven us, he remembers them no more.
Saturday naenda akang'aina nake. Ngokora kwerende.
That's why now we can boldly stand before the Lord and say, we are sons of God.
Nitakuja shule. Agacha Saturday chinsa chierete. Mambia agante ngocha. Ako ng'akera egento saa 5 ng'a tindi gocha.
Yes,
Hapo
Mlikuwa mkuje kufanya nini?
indeed.
kunakuwa na hiyo cleaning.
Jesus, the center
Oh, ilikuwa TOD,
Si angekuja mapema.
of the cross.
ilikuwa TOD.
So we have seen
But wacha tu tuassume.
Hata si hiyo imetosha hiyo.
how the cross is the center.
Ukiongeza carrot hiyo salad.
The cross divides the foolish and the wise.
Ni na tolerate lakini.
The wisdom. The book of Mark, you can see the way people see you. The way people see you. And I remember there was a culture.
Justina, kale ka sufuria kadogo ulichukua wapi?
There was a
Kalikuwa huko.
Oh.
Kalikuwa huko.
culture in Israel then that when you have a deformity,
Ukawekewa hizi vitu, si ndio?
Ni pastor alisema tusikose kuteremsha.
you are not counted among other people.
Kale kadogo kabisa.
It was just a
Eh.
Kale huwezi weka kwa jiko huko.
culture.
Ah ah, huku.
And that's why Ziba told King David.
Ama uko mbali.
David said, now call me that man. And Ziba was called. No, Mephibosheth was called. And then before, then Mephibosheth asked Ziba, your king has called me.
Na bado hii malenge kidogo hapo. Inatakiwa iwekwe kwa jiko sana.
Actually,
Nini?
Hiyo malenge.
Ziba in his eye. Actually, that's the time he said, I'm just like a dead body.
Sahi sahi. Hii
Nikate into small pieces ama?
pasua tu iwe mara mbili mbili.
So sometimes in your life, don't lose hope.
Hiyo kata mara
Don't lose hope. Because God is in a serious business because of your life. God is very serious about you. Remember that when you came, when you were born, did you tell God that I want to be born?
Sufuria ziko huko chini.
Huh? Are you not answering me? What is the problem? Did you tell God I want to be born? No. In so many cases in the Bible, God answered Jeremiah. He told him, I knew you. When you read the book of Jeremiah chapter 1, verse 1, God told Jeremiah, I knew you even from your
Uchunge kidole.
Eh.
mother's womb. I knew you. So God knows every
Aka ni kanani?
Hiyo ni ya Madam Phyllis.
one of us. Even when we struggle in so many things, in our challenges, Mungu anatujua. Nilitarajia mtu aseme amina. Mungu anafanya nini? Anakujua even in your struggles, even in your studies. God has a good destiny in your life. So, to our story, when this guy was brought before the king, then the king asked him, what is your name, young man? My name is Mephibosheth. And let me tell you just the etymology of that word.
It means somebody ambaye yani hana faida. Nenda usome Biblia. That word nani nasema that name ambayo Mephibosheth anaitwa.
Eh. Aya.
You can see people will call you names. People will call you names. Jinsi wanavyokuona sura yako. Unajua kuna watu wanaweza kukuita hata nyani. Umeona wengi wamepita hapa. Eh? Sisi tumeitwa majina. Watu wanakuita majina mpaka hata you can even lose hope in this life. And now this is the guy that the king has got and is dead. And in verse 13 of that verse, ilisema ya kwamba that man akawa anakula na mfalme the whole of Israel. So we are going to see some of the key words which are being used here. The king sees us that as the king brought Mephibosheth, that we ourselves